Na nishaambia watu wengine walibisha, lakini muda ukaja ukatoa wave. Wi-Fi, unaona hizo Wi-Fi zetu nyumbani zina uwezo wa kutengeneza taswira na kupiga picha.
Tunazotumia.
Unaona hapa hii Wi-Fi hii ambayo iko hapa, wana uwezo wa kuitumia kujua hapa ndani kuna watu wangapi na tumekaaje. Wana hiyo advanced technology kabisa.
Na tupo katika eneo gani la nyumba? Wakipiga bomu hapa tunapotea.
Na wana teknolojia zingine ambazo ziko way more advanced vitu kama thermal na vinginevyo. Kwa hiyo njia ambayo walitumia kumtrack Haniyeh kule ilikuwa ni through WhatsApp. Sawa. Iran, nilisema Achilles heel ya Iran, shida kubwa sana inayomtafuna Iran ni kuna moles wengi sana. Moles ni ndumila kuwili, mtu ambaye yuko pande zote mbili na anavujisha nani, ni wahaini au wasaliti ambao wanacheza wanapiga miguu yote miwili. Na moja kitu kinachowatafuna ni kwamba kwa nini Israel amekuwa Mossad wako very effective Middle East, ni kwa sababu ya historia yao. Walikuwa kwenye hizi nchi zote na mpaka leo community zao ziko kwenye hizi nchi zote. Kwa hiyo wame blend in, wako kama Msuudia, yuko kama Muiran, yuko kama Mwafghanistani, yuko kama Muimarati. Yeye na vizazi vyake na vizazi vyake wako pale, wanaongea Kiarabu, muonekano kila kitu, lakini ni Myahudi. Kwa hiyo wako very active na wameweza kupandikiza watu kwenye the highest level. Tuliongelea yule jasusi wa kike wa Kifaransa ambaye alikuja akajifanya amesilimu na yuko pale, akawa na access mpaka kwa huyu Khamenei na ashakaa naye kuja kufanya interview, na pamoja na rais, alikuwa rais wa Iran ambaye aliuawa kwenye, mimi naamini aliuawa, it was assassination kwenye ile ajali ya helicopter, Ibrahim Raisi kwenye ajali ya helicopter.
Ibrahim Raisi.
Kwa hiyo wana watu ndani, hichi ambacho ndio kinawatafuna mpaka leo Iran. As long as hawawezi kusolve hii, wataendelea kutafunwa vibaya sana. Kwa hiyo ukiangalia so far viongozi wa juu wengi ambao wameuawa ni wengi, na naamini ni kwa sababu ya hii network kali sana ya ambayo Mossad inayo ndani ya Iran, lakini pia ndani ya nchi zingine hizi za Gulf zote. Kwa hiyo wako very effective kwa sababu hiyo, na ili swala litaendelea kuwatafuna sana. Kwa hiyo kuna nilikwambia aina kadhaa za intelijensia. Kuna Signet ambayo ni signal intelligence, ambayo pia hizi devices hizi wana uwezo wa kuzitrack na kujua na vitu kama hivyo, lakini pia wenzetu wamekuwa na vipanga hivi muda mrefu. Unajua kwenye ile apartment ambayo aliuliwa Haniyeh Tehran, ni apartment ambayo mara kadhaa alikuwa anaenda kufikia pale. Kwa hiyo taarifa zinasema walitegesha bomu miezi karibia 4 kabla ya.
Pale.
Kwa hiyo walijua kwamba huyu mtu akija Sma akiendaga Nairobi anapenda kufikia hoteli fulani na ana chumba chake anakipenda, akifika pale anakiomba. Kwa hiyo kabla hata sijaenda wanategesha vitu, wanajua na wameweka in advance.
Wanajua tu. Ukishaingia tu.
Ukishaingia wanamaliza mambo yao. Kwa hiyo na hiyo ni vitu ambavyo pia inabidi tuwe makini navyo. Nishaongelea especially tunapoenda kwenye mahoteli, ma Airbnb, sijui za watu ambao wanaenda kwenye, kuna makamera mengi yamefichwa pale, kuna maiki. Tuwe makini sana na hivi vitu. Tuko katika zama ambazo hakuna cha privacy. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama.
Asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.